Wa siasa ikifika mahali nitasema kitu, mimi mnajua huwa siogopi. Nitasema na nitasema yenye itasaidia mwananchi. But for now, nataka kwanza tutengenezee wananchi barabara, tuwapatie maji, tuwapatie stima, tuwapatie maendeleo, watoto wetu waende shule, tutengeneze shule zetu. Kesho nitakuwa hapa Kiburu Primary School, shule yenye iko na wanafunzi wengi kabisa hapa Ndia, na tutakuwa tunazindua ama tuna commission mradi wenye tumemaliza kurenovate classrooms zote, tumeweka hiyo shule kabro. Hiyo shule ndio ya kwanza hapa Kirinyaga Public Primary School kuwa na kabro. Mtoto anatoka kwa barabara ya rami, na hiyo rami was commissioned by His Excellency the President akiwa deputy. Mtoto anatoka kwa rami anaingia kwa kabro, akitoka kwa kabro anaingia kwa tiles. Classrooms iko na tiles. Sasa hiyo ndio mimi nitaongea, na pia ikifika wakati wa kuongea siasa, mimi nitakuja kuwapatia my vision for you. Sitakuja kuongea siasa empty yenye ya kusema twende hivi. Mimi ule mtu nitafuata ama nitataka anifuate, nitataka aongozwe na kitu moja tu, vision. Sio ukabila, ni maono, maono peke yake. Mimi ni mtu amekubali, hata kama nitaongozwa na mwenye ametoka ile kabila dogo kabisa, ama awe ametoka wapi, ama ametoka Turkana, mimi naweza kubali huyo mtu aniongoze as long as ako na vision. Lakini sitaongozwa na ukabila, nitaongozwa na vision. Hiyo kitu peke yake, kwa sababu hii nchi yetu iko nyuma sana. In 1960, kama nitachukua dakika moja, 1960 hii nchi yetu per capita income ilikuwa $100. Nchi ya China per capita income ilikuwa $80. Na leo tukasonga tukasonga mpaka mwaka wa 1985, hapo bado tulikuwa mbele ya China. Today per capita income ya China, ile pesa kila mtu akigawana economy yao, iko 15,000 USD na yetu iko 2000 USD. Wametupiga mara kama karibu 10, kwa sababu kuna mahali tuliteleza kiuongozi, na tukiendelea na siasa mbaya, maisha yetu itaendelea kuwa maisha mbaya, na naona tunaelekea hapo. Wacha nifikishe hapo, nimkaribishe Madam Governor, Her Excellency Mumbi Waiguru, aje atusalimie. Thank you.